Ikitendeka hakutakuwa na fujo kwenye vituo.
Wakati wa kampeni, mizengo yoyote itakayoonekana mbele hapo ikifanywa na serikali na wananchi wakawa wanaijua, hawatajitokeza kupiga kura.
Serikali sifikiri tena itakuwa ni siku ya maandamano ya Dar es Salaam kwamba polisi watakuwa ni kielelezo cha kutisha watu, na sina imani kama hata hao polisi tunataka tujue kama wanatosha.
Watu wamekata tamaa.
Lakini kwa mtindo huu wa kuandikisha watu majina feki,
Waziri aseme wale wananchi waliojiandikisha chini ya miti watapigia wapi kura? Tunaelekea nyakati za mvua. Kama siku hiyo tarehe 27 kutakuwa na mvua, wananchi watapigia wapi kura?
hii ni fujo inaenda kuandaliwa, na hili ni bomu la fujo.
Yale mambo ambayo serikali iliyafanya mwaka 2019 na 20, wananchi hawajasahau.
Mchana kweupe. Kura itapigwa mchana, kura italindwa. Naomba nisisitize hili, kura italindwa. Karibuni waandishi wa habari na wanachama kwenye ofisi ya Chadema jimbo la Tarime mjini, ambapo siku hii ya leo mwenyekiti wa kanda Mheshimiwa Lucas Ngoto ndiye anahitaji kuongea na vyombo vya habari kwa niaba ya chama. Kwa hiyo mimi ni mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Mara, majina yangu ni Mwalimu Chacha Heche, na pia hapa tunaye Mheshimiwa diwani wa kata ya Mbogi ambaye lakini pia ni mwenyekiti wa Bavicha jimbo la Tarime vijijini. Kadhalika tunaye katibu wetu wa chama wilaya Tarime, kwa sababu wilaya Tarime sisi tuna majimbo mawili ya kichama, jimbo la Tarime mjini na jimbo la Tarime vijijini. Kwa hiyo pia tunaye hapa katikati yetu ambaye ni katibu wa wilaya ya Tarime ambaye ni Mheshimiwa Mwita Ing'ari, ambaye kimsingi ndio katibu wa baraza la mashauriano wilaya. Sasa kwa ajili tu ya kumkaribisha mwenyekiti wa kanda, nafikiri mnafahamu kwamba kuna zoezi lilikuwa linaendelea la uandikishwaji, na mnafahamu kwamba kuna tukio linaendelea au kuna mchakato wa tukio linaendelea ambalo ni tukio la kiuchaguzi, uchaguzi wa serikali za mitaa, ambao mbali na kwamba linaendelea kwamba TAMISEMI wanaliratibu, lakini sisi kama chama pia tunaunga mkono harakati inayoendeshwa na wanasheria na mawakili ambao wamejitokeza kwa ajili ya kutaka ufafanuzi wa kimkanganyiko ambao umejitokeza kwamba TAMISEMI wanasimamia huu uchaguzi badala ya tume. Kwa hiyo pamoja na hayo tuliona kwamba kama chama hatuwezi kuacha ile wanaosema kwamba ukimziria nyani utavuna mabua, ukimziria nguruwe shamba, ukimwachia nguruwe shamba. Sasa safari hii tulisema hatutamziria nguruwe shamba kwa misingi ya kwamba mwaka 2020 na mwaka 2019 kulitokea mambo ya watu kukatwa majina sana, wakati ule ambapo kulikuwa sasa wale wagombea wanatakiwa kuteuliwa, kwa sababu Chama cha Mapinduzi kiliingiwa hofu kikakata watu majina kabisa. Sasa tulivyoona mfumo wa ukataji majina uliokuwepo ulikuwa ni mfumo wa kukata majina kwa vigezo vya kutokujua kusoma na kuandika, kwa sababu Mungu aliwapiga upofu wakashindwa kuwa na tekniki zingine. Lakini safari hii hawa watu wameenda wamekuwa na tekniki tofauti na ambazo zilikuwepo mwaka 2019. 2019 inaonekana walikuwa wamepagawa sana, kwa sababu walikuwa tu wako na njia moja tu ya wizi, kukata majina, kuiba mchakato ingali mapema. Sasa this time around, waandishi wa habari kama mnavyojua ni kwamba chaguzi zetu hizi zote hatuzifadhili sisi kama serikali ya Tanzania. Chaguzi zetu hizi zote zinaaksi nchi yetu iko kwenye level gani kidunia, kidemokrasia.
Na mkumbuke wengi ambao hawajui, wakiwemo watu wa CCM, kitu ambacho hawajui ni kwamba nchi yetu sio kisiwa. Nchi yetu iko kwenye jumuiya ya SADC. Nchi yetu hapa ikiwekwa bendera lazima pia bendera ya East Africa Community inawekwa. Na kimsingi hata passport saizi, passport yetu sio ya Republic of Tanzania, ni East Africa Community. Nchi yetu iko kwenye jumuiya ya madola. Nchi yetu iko UN. Nchi yetu iko EU na jumuiya zingine nyingi. Na jumuiya zote hizi ambazo tuna mirengo nazo ni jumuiya za kidemokrasia. Kama mmepata kusikia wiki mbili tatu zilizopita, balozi wa Marekani alikuwa akizungumza kwamba wameipa Tanzania msaada wa kiwango fulani. Ule msaada ni kwa sababu nchi yetu inaonekana kwamba inahubiri democracy. Democracy ni pamoja na free and fair election. If there is a free and a fair election, you are a democratic country. Likewise, unavyoona Kenya wana practice, Uganda wana practice au nchi zingine. Sasa chaguzi hizi zinapoitishwa ni reflection ya jumuiya za kimataifa kuona tuko kwenye level gani. Sasa bahati mbaya sana kwa sasa ni kwamba serikali yetu inatumia hizi chaguzi au inatumia picha, matamko na picha inazopiga nyingi za kuonesha kwamba ni nchi ya kidemokrasia kwa ajili tu ya kuhadaa jumuiya zingine za dunia au dunia, macho ya dunia, arena ya dunia kwamba sisi ni nchi ya kidemokrasia. Lakini matendo yanayofanyika sisi tumeyaona, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Kanda, kwamba stili tuna njia ndefu ya kutembea. Ndugu waandishi wa habari, tuna njia ndefu sana ya kutembea. Unaweza ukaona ndugu zetu CCM hawajajipanga na uchaguzi. Hata sasa sisi tunaendelea kushawishi watu, lakini mnaona watu wengi, kwa mfano ukienda ukanda wa pale Sirari, kuna malalamiko ya kwamba jeshi la polisi linatumika kutisha watu ambao wanaonekana kwamba watachukua fomu Chadema, kwamba wengine watawekewa kesi, watu wanatishwa vitisho mbalimbali. Kuna mama mmoja jina lake sitalitaja kwa sasa, ameonesha tu nia ya kutaka agombee wenyekiti wa kitongoji. Imagine wenyekiti wa kitongoji. Yeye ni mjumbe, alikuwa mtu wa kamati ya maafa. Amefuatwa kwake mara tatu sasa hivi. Anaambiwa tutakuchafua, tutakukamata, tutakufanyia hivi, unaona watu wanatekwa. Yaani Chama cha Mapinduzi, yani kinatumia tena kigezo cha watu kutekwa kama njia ya kuogopesha watu wasiingie kwenye demokrasia. Yaani kwa maana wao wanaona ile ni njia nzuri ya kutisha watu kurudi nyuma. Sasa serikali ya Chama cha Mapinduzi mambo inayoyafanya yanachafua sana image ya nchi. Kwa mfano, mimi nilienda kujiandikisha kwenye kituo changu, mathalani mimi binafsi kituo cha Buhemba ambapo mimi ndipo nakaa. Nikamkuta msimamizi. Msimamizi anagoma kunipa mimi namba ambayo mimi natakiwa kujua mimi ni namba ngapi pale mtaani. Yaani kwamba mimi mpiga kura nimeenda kujiandikisha, nahitaji kujua sasa mimi majina yangu nitakupa, niambie na mimi ni namba ngapi kwenye hiyo orodha, ili hata nitakapoenda kwenye ile majina ya kibandiko, jamani orodha ni ndefu, niweze kupata urahisi wa kujua mimi nilikuwa namba fulani, mbona jina langu halipo. Sasa mimi nikagomewa kwamba sitapewa namba. Sasa na mimi nikagoma sijiandikishi. Na hapa kwenye kiti stoki ikabidi akanionyesha namba kwamba ni wewe utakuwa 613 kutokea wapi? Naomba nijue namba ya nyuma nilikuwa namba ngapi. Wakala wa Chadema aliyekuwepo pale kwenye kituo anasema kwa sasa shule yote ya Tarime Sekondari, shule yote ya Tarime Sekondari, na hii ndio tu hoja ambayo mimi nitaongea, mwenyekiti wa kanda aendelee. Shule yote ya Tarime Sekondari wanaenda kuchukuliwa kuandikishwa kule kule shule. Mind you, huu ni uchaguzi wa serikali za mitaa. Huu sio uchaguzi mkuu. Mind you, uchaguzi huu ni local government. Sasa mwenyekiti wa kitongoji Hana mandate yoyote ya kumchukua mtoto wa shule kufanya maendeleo yoyote, kuchangia maendeleo yoyote, hata taasisi ile ya serikali. Watoto wengine wanaoenda kuchukuliwa sasa hivi, mkiangalia mtaala wetu wa Tanzania ulivyobadilika, mtoto sasa hivi anaweza kaanza darasa la kwanza na miaka 4, miaka 5. Sio kama Mwalimu Nyerere alivyoweka kwenye falsafa yake ya miaka 7, mtoto anaanza darasa la kwanza. Sasa hizi mtoto anaanza kindergarten au huku chini akiwa na miaka 3. Mtoto anaanza darasa la kwanza akiwa na miaka 5. Mtoto anaingia form 4 ana miaka 11. Wala sio siri tena. Mtoto anaingia form 6 ana miaka 14. Sasa katiba ya nchi inavunjwa kwa sababu watoto wanaenda kuandikishwa kwa kuchukuliwa tu kwamba ni wa shule ya sekondari, nenda kajiandikishe. Na kibaya zaidi kinachotokea, na hii ni taarifa ambayo mimi naungana naunganisha na ambayo nimeiona leo Kyela kule Kyela. Mwenyekiti wa wilaya ya Kyela anazungumza kwamba watoto wa shule wanaahidiwa, hasa hawa wa form 6, kwamba nenda mpigie wote CCM kura, then wewe utapata mkopo kiurahisi. Mkopo ambao ni mkopo wa serikali, sio mkopo wa chama cha siasa. Watoto wanaambiwa kwamba ukipigia CCM ikishinda hapa itakuwa namna hii. Lakini pia hata sisi watumishi wa umma wanabadilika kufanya kazi ambazo hata sio haki. Kwa mfano, nimepokea message moja ikawa inaonesha kwamba huyu mtu alikuwa anamsalimia Lissu, Bwana Lissu shikamo. Sasa jina lake ameweka. Anasema, napenda kuwajulisheni kuwa leo tarehe 18 mwezi wa 10 wamekuja watu wanaojiita maafisa uandikishaji katika lodge yetu ya Four Seasons. Lodge ya Four Seasons kuandikisha watu. Wamekuja watu wawili bila mawakala wa vyama, na mmoja wao anasadikika kuwa ni mwenyekiti wa kijiji cha Ikoma. Ikoma iko kwenye wilaya ya Serengeti. Wameandikisha zaidi ya watu 50 mpaka sasa. Wametokea mikoa tofauti. Kijiji cha Ikoma kiko kata ya Robanda, wilaya ya Serengeti, ambapo ndipo Four Seasons ilipo. Pia ninashauri viongozi wa Chadema angalau kuanzia ngazi ya wilaya kutaja namba zao za simu wakiwa wanafanya press conference ili iwe rahisi kwa wananchi kutoa taarifa hawa wahalifu wa kiuchaguzi, majina yao na namba zao za simu. Sikuweza kupata namba ya kiongozi yoyote wa Chadema isipokuwa wewe Mheshimiwa Lissu. Namba zako tangu ulipotutajia kwenye klipu kwa ajili ya kuchangia gari nilipata namba zako. Sasa ndugu waandishi, lodge kwa jina rahisi inaitwa guest house. Guest ni mgeni. A guest ni mgeni. Haya ni matukio ambayo mnayoona. Wewe una tempa, una papara gani na kuchukua lile jina? Hizi takwimu ambazo serikali inalazimisha kuzichukua, taarifa nilionayo ya uhakika kutoka jimbo la Musoma vijijini, ambapo mkuu wa wilaya ya Musoma alikwenda kuseminisha watu, na bahati mbaya watu wanaenda kuseminisha watu wale wanaoseminishwa, sisi tuna ndugu. Ile ni jamii, unachukua watu kwenye jamii, huchukui robot. Labda serikali ichukue robot. Kama inataka kufanya hizi fraud tusipate taarifa, ichukue maroboti. Kwa sababu robot si hana ndugu. Lakini wanatumia raia. Wale raia tunaishi nao, wengine ni wake zetu, wengine shemeji zetu, wengine binamu zetu. Wanaenda wanawaseminisha namna ya kufanya uhalifu. Mtu mwingine mle ni mzee wa kanisa, mtu mwingine mle ni padri, aidha ni katekista kwenye kanisa fulani, lakini yuko serikalini. Serikali haijawahi kubagua kwamba watu wenye mioyo safi wasiajiriwe. Watu wenye mioyo safi wako serikalini vile vile. Sasa unapoenda unawachukua kuharibu mambo. Likewise, unaenda kwenye roji, unaandikisha watu 50, then wanaondoka. Wale watu 50 hawatapiga kura pale Ikoma. Wote hawatapiga kura. Hizi namba 50, kama matarajio yako ni kuziongeza kwenye ile siku ya uchaguzi, unachochea uhalifu na vurugu na mauaji wakati mwingine labda, kwa sababu watu watadefend matokeo. Hii ni rahisi kabisa, wala hatuna haja ya kuizungumza kwa lugha tofauti, kwamba siku ya uchaguzi serikali sifikiri tena itakuwa ni siku ya maandamano ya Dar es Salaam, kwamba polisi watakuwa ni kielelezo cha kutisha watu. Na sina imani kama hata hao polisi tunataka tujue Kama wanatosha. Kwa sababu haki ikitendeka hakutakuwa na fujo kwenye vituo. Lakini kwa mtindo huu wa kuandikisha watu majina feki, halafu msimamizi wa uchaguzi au msimamizi wa uchaguzi msaidizi akijidanganya kwamba atasema eti kwenye hichi kitongoji kura 800, eti mgombea wa CCM amepata 300. Real vote zilikuwa 240 za wakazi. Mtu wa Chadema amepata 180, wa CCM alipaswa kupata 60. Mmeongeza hizi za watu wanaolala loji ili ile namba itali kwenda 800. Tayari fujo. Tayari fujo. Na hii ni fujo ambayo ni kama civil war. Utachotengeneza hapa unagombanisha ndugu wanaoishi sehemu moja. Kwa sababu this is election, this is local. Atakayekuwa na defend pale kwamba aliyeshinda ni mwandishi wa Clouds na sio wa Coke TV, ni mtu wa pale pale. Hii ni fujo inaenda kuandaliwa, na hili ni bomu la fujo. Nikirifaa kwamba Musoma vijijini, taarifa za uhakika ambazo mimi nimepata ni kwamba mkuu wa wilaya ameenda pale, anazungumza, anawaambia haya majina tunayahitaji kwa nguvu, kwa sababu tutayatumia sisi tunavyojua wenyewe. Sisi hatutahangaika na mnavyojua, hatuhangaiki na tekniki zenu hizo za gizani. Sisi tunahangaika kwenye mwanga wazi, mchana kweupe. Kura itapigwa mchana, kura italindwa. Naomba nisisitize hili, kura italindwa. Sasa kulinda usitupangie tutailindaje. Lakini akitushinda mtu wa CCM kwa haki, wako wagombea wa CCM wazuri kabisa kwenye mitaa, wamefanya kazi ya wananchi vizuri kabisa, asilimia kidogo chini ya 5%. Wako wale 95 ambayo mnaenda kuandikisha watu kwenye lodge ili wawasaidie, hatutakubali. Na kwa kumalizia, jana ninalani tukio la mwenyekiti wa Chadema Mheshimiwa Roda Kunchera kukamatwa. Na polisi wajiangalie wanachofanya. Kyela polisi wanahusika kuandikisha watu. Polisi, IGP sijui yuko wapi. Juzi hapa tunahangaika kuhusu mambo ya watu kutekwa. Sasa hizi tena IGP umeingia tena kwenye uchaguzi, wewe ndio unaandikisha. Yaani IGP tena ndio ana wasimamizi wasaidizi, yaani polisi ndio wasimamizi tena wasaidizi sasa hivi. IGP Poti Wambura. Maneno kama haya yanachafua jeshi. Pale Kyela mwenyekiti wa wilaya ameongea kwamba polisi wanaandikisha, yule aliyekuwa anasema hii sio sawa, yeye tena ndio amekamatwa. Sasa hata wale watoto wa shule mnayewaandikisha, mnawafundisha nini? Kwa sababu wengine watakuja kuwa watu wa serikali. Mnawafundisha rushwa ingali mapema. Baadaye mnakuja kusema tunapiga vita rushwa, mnapanga bajeti, mnaomba hela kimataifa kwa ajili ya kupiga vita rushwa. Rushwa ipi wakati mtoto wa sekondari ulienda ukamchukua, yeye anajua kabisa katiba ya nchi inasema chini ya miaka 18 uruhusiwi kufanya nini? Kupiga kura. Wewe ukambeba na miaka 14 ili akapigie CCM. Mtoto yule tayari mentality yake inaamini wizi unaweza kufanya kazi. Kwa hiyo watoto kuwaamulia mambo kama haya, na laani mimi kwanza, mimi ni mwalimu, kwamba curriculum wise au psychological wise mtoto mdogo haamuliwi hata timu ya kushabikia. Ni makosa. Ndio sababu unatuona sisi huko ndani unapenda Simba tunafungwa, lakini mtoto wako anasema baba mimi ni Yanga. Sasa humlazimishi. Demokrasi ni pamoja na kukubali mwingine yule ambaye anayafanya yale ambayo hutaki wewe, ana haki ya kufanya. That is a democracy. Democracy ni kukubali kwamba mimi napenda kuvaa namna hii, lakini kuna mwingine mapenzi yake angelipenda avae namna hii. Sasa kinachofanyika kuwabeba watoto wa shule kwanza ni kuwakosanisha, mnakosanisha ile taasisi na ile jamii inayoishi pale. Pili ni kama mnawabaka watoto kiakili, sababu mnawaingiza kwenye matukio ambayo bado hawajafika. Mimi mwaka 95 wakati uchaguzi unapigwa hapa Tarime kwa mara ya kwanza mwaka 95, mimi nilikuwa napenda Chadema. Nilimfuata Mwita wa Bachira mpaka huko Mogabiri. Tunatembea kwa mguu, si kama Mheshimiwa Ngoto aliniona au tulikuwa sisi tumeanza kuwa wana mageuzi tukiwa watoto wa shule. Lakini kitu tulikuwa sisi wenyewe tunajitahadharisha ni kwamba kura unajua hatutapiga. Yaani unatamani Mungu akuongeze umri ili ufike miaka 10 na ngapi? 18. Tulikuwa tunajua hizi, this is a fundamental rules za nchi kwamba miaka 10 na ngapi? 18. This time around Sisi tungekuwa pale Sabasaba, maana wakati ule sisi tunakuwa Chama cha Mapinduzi mwaka 92 90 tulikuwa tunapelekwa mle kupiga gwaride mle Sabasaba mle nani CCM. Tunaimba imba mle CCM juu, chama CCM juu mule. Lakini baada ya vyama vingi kuingia tukasema umusimo, tukahama tukaingia Chadema. Sasa hivi watoto wanabakwa akili na kuhakikishia watoto kwamba mtapata mikopo mkiipigia CCM. This is a typical, typical, typical rushwa. Hii ni rushwa dhahiri kama rushwa zingine. Ni kama mimi mwalimu nimwambie mtoto ukifanya hivi nitakusababisha mtihani ushinde. Hapa serikali inachofanya ndugu zangu, inatawanya uhalifu kwenye akili za watu na inatawanya kwenye kizazi cha kesho, inatawanya kwenye vizazi viwili vijavyo. Nchi inaharibika. Na waandishi wa habari kama hamjui, nchi hii inaharibika kwa spidi kubwa. Nchi inaharibika. Mmeona matukio ya watu kutekwa mchana kweupe. Nchi inaharibika, watu wakitekwa, maana yake mimi siwezi kukuamini. Nikiwa barabarani unanipiga mkono na mimi akili ya kwanza inayokuja kichwani kwangu ni kwamba nataka kuniteka kwa sababu sikujui. Ule upendo kati ya mimi na wewe kwa sababu sikujui umepotea. Nchi inaharibika. Nchi inaharibika kwa sababu Tanzania hapa sasa hivi vyama vinasababisha mtu anasema niwe CCM nipate mkopo, niwe CCM nifanye biashara zangu vizuri, ikiwemo za magendo. Kwa sababu hata hapa kwetu wanaotusumbua ni wafanya biashara wa magendo, ndio wanasema wako CCM. Nchi inaharibika kwa sababu watu hawataki sasa tena kufanya kazi ya haki, kwa sababu ukifanya kazi ya haki hutatajirika. Fanya ya magendo, lakini sharti ka CCM. Nchi inaharibika. Nchi inaharibika, chaguzi zinakuja, watumishi wa umma wanalazimishwa kufanya matendo ambayo sio. Nimewaambia kwamba yamkini mwingine ni pasta, mzee wa kanisa, mwingine ni katekisti, mnamlazimisha kufanya matendo mabaya. Ndio kama message hizi ambazo mmeziona hapa, mtu anatuma mpaka kwa Tundu Lissu. Nchi inaharibika. Nchi inaharibika, mitandao ya simu. Watu wa Tigo mmeona juzi walichokuwa wanafanya. Tigo wanashirikiana na Makonda, wanaenda kumtrack Lissu auawe. Nchi inaharibika. Sisi wengine ni wateja wao. Nchi inaharibika. Kwa pamoja na kuwaiteni hapa, pamoja na kulaani tukio la Mheshimiwa Rhoda Kunchela kukamatwa mwenyekiti wa Chadema kule kanda ya Nyasa kule, lakini Rhoda Kunchela anakamatwa kwa sababu yeye anasema ukweli kwamba mwandikishaji unachukuaje daftari, unaorodhesha watu, unanyofoa karatasi kwenye daftari jingine, unaorodhesha watu in a fraud way. Tena Rhoda Kunchela angepewa zawadi, tena yeye ndio amekamatwa. Kwa hiyo mimi nafikiri sisi tunaendelea vizuri na maandalizi, na this time hatuchomoi, tutalinda tu uchaguzi kwa kweli, na tuna imani kwamba polisi kama wao wamekubali haya majina feki yameingizwa ni mengi, wameisha kubali, usalama wa taifa mmekubali yameingizwa ni mengi. Sasa kubalini kulinda vituo kwa nguvu, kwa sababu huu sio ubunge kwamba mtaiba kienyeji. Wananchi watakuwepo kila kituo, na wananchi tunatoa wito, uchaguzi ukifika kwenye kampeni tutazungumza zaidi, lakini kwenye kituo tunawapa taarifa ya awali, msikimbie. Kwenye vituo kaeni pale pale, mwenyekiti wenu muondoke naye kwenda nyumbani. Otherwise atakayetangaza mtu mwingine ambaye wananchi hawakumpa atajijua kule kwenye kituo, kwa nini umetangaza mtu mwingine. Kwa hiyo katiba tumeisoma, kanuni zote tumezisoma, ratiba ya uchaguzi tumeisoma, mabadiliko yote tumeyasoma, na sisi kwa ajili pia ya kwenda na muda vizuri, tarehe 1 hatutarejesha fomu waandishi. Sisi tutarejesha kabla, ili wanapofunga ofisi wafunge kuanzia tarehe 30, wafunge 31 mpaka tarehe 1. Tutapiga kambi pale kuanzia tarehe 30. Maana tukienda tarehe 1 watafunga ofisi. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri, kutakuwa na shamra shamra nzuri za kwenda kuchukua fomu na kurejesha fomu. Lakini kikubwa pia nawakaribisha wana CCM wote watakaofanywa figisu, karibuni Chadema. Sisi hatununui mtu, sisi tunakukaribisha na tunakuosha dhambi zako zote, unakuwa mgombea mzuri kama wananchi wanakutaka. Sisi hatunaga chuki kwenye haya mambo, lakini kama wewe wamekushinda kwa rushwa huko, wanakutisha, hakuna kitu. Mbona sisi tuko Chadema na hamna kitu? Kwa kweli huku Tuko kwa ajili ya haki za wananchi. Mungu awabariki sana. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Kanda, karibu uzungumze na waandishi wa habari, na kama pia mtakuwa na maswali na tutayapokea maswali yenu, na tunawaomba pia waandishi wetu wa habari, tunaamini kwamba media ina nguvu kubwa ya kupeleka kilio mbali. Tunaamini kwamba mna uwezo wa kusema yale ya kweli. Tunajua mnatishwa pia. Kuna mwandishi hapa Dina Maningo aliwahi kuandika tu makala fulani hivi akatishwa akakamatwa, ili ninyi wengine nao mtishike. Lakini sasa jamii iko pamoja na ninyi. Jamii iko pamoja na ninyi. Msifikiri ni hawa tu. Dhambi hii ya kuumiza hata waandishi imekuwa kubwa. Hata Middle East pale mnaona Al Jazeera inaripoti, waandishi wanaripoti, tena mwandishi anafanywa fikisu, anasukumwa, anafanywa hivi. Haya yote ni sehemu ya mapambano. Kwa hiyo msiogope pale ambapo mnahisi kuna swali la kutuuliza au la kumuuliza DC au la kumuuliza msimamizi wa uchaguzi ambaye ni mkurugenzi, sasa kwamba inawezekaneje uende kuandikisha mtu loji? Kimwandikisha mtu loji, huyo ni mkazi jamani. Huyo si mpita njia. Asanteni sana Mheshimiwa Mwenyekiti, karibu.
Karibu. Okay, asante. Ndugu waandishi wa habari na viongozi wenzangu na wanachama, leo tunataka kuzungumza na waandishi wa habari ili umma wa Watanzania upate kile ambacho tungependa upate kutoka kwetu. Na kikubwa ambacho tutazungumzia, nitazungumza mambo mawili. Jambo la kwanza ni zoezi ambalo lilianza tarehe 11 na linaisha leo tarehe 20 mwezi wa 10. Lakini jambo la pili ni mambo ambayo yametokea katika nchi yetu ambayo sisi kama chama ngazi ya kanda tutayalaani. Kwa hiyo kwa kuanza, naomba nizungumze na umma wa Tanzania kupitia kwenu waandishi wa habari kuhusu zoezi la uchaguzi wa serikali za mitaa. Wote tunakumbuka kwamba katika uchaguzi wowote kuna hatua mbalimbali ambazo zinapitiwa ili kufikia mwisho. Na moja ya hatua hizo ni uandikishaji wa wapiga kura, ambalo ndilo zoezi linaendelea na litamalizika kwa leo. Lakini katika kanda yetu, kanda ya Serengeti kwa maana ya Simiyu, Shinyanga na Mara, kilichogundulika katika zoezi hili la uandikishaji, hakukuwa na maandalizi ya kutosha ya zoezi hili la uandikishaji wa wapiga kura. TAMISEMI ambayo imeng'ang'ania jukumu la kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa haikuwa na maandalizi ya kutosha na ya kuridhisha katika zoezi hili la uandikishaji wa wakazi kwa ajili ya kupiga kura. Haikuwa na maandalizi. Kwa nini nasema haikuwa na maandalizi? TAMISEMI haikuwa na maandalizi kwa sababu ukipita maeneo mengi katika kanda yetu ya Serengeti kwa maana ya Mara, Shinyanga na Simiyu, vituo vya kuandikisha wapiga kura viko kwenye miti. Kitu pekee utamkuta huyu mwandikishaji anacho ni kameza pamoja na kiti cha kukalia. Waandikishaji wengi wako kwenye miti. Hata leo ukienda Kwa kuwa tuko Tarime, ukienda wilaya ya Serengeti, wilaya ya Butiama, waandikishaji wako kwenye miti. Miti kabisa, wako kwenye miti. Maana yake TAMISEMI ambayo inang'ang'ania kusimamia uchaguzi haina maandalizi ya uchaguzi ambao tunaendelea nao. Lakini jambo la pili, wasimamizi wasaidizi ngazi za wilaya, ngazi za kata hawajazisoma kanuni. Inawezekana wamesoma lakini hawafati kanuni zinasemaje, wanapuyanga yale wanaoelekezwa nje ya mfumo, nje ya utaratibu, nje ya watu waliotajwa kwenye kanuni ndio wanaohusika na uchaguzi huu. Wao ndicho wanachoelekezwa na hao watu ndicho wanakifuata, na si kanuni wala miongozo ambayo imetengenezwa na hiyo TAMISEMI. Hao wasimamizi hawajasoma kanuni na hawajui kanuni zinasemaje katika uchaguzi huu. Kwa sababu ya maandalizi hafifu ya TAMISEMI katika kanda yetu ya Serengeti, watu hawajajitokeza kuandikishwa. Watu hawajajitokeza kuandikishwa. Watu wanafuatwa. Maeneo mengine watu wanafuatwa nyumbani kwao na waandikishaji. Yapo baadhi ya majimbo na halmashauri, siku ya kwanza kwenye baadhi ya vituo waliandikishwa watu 6. Siku ya pili waliandikishwa watu 7. Na kuna baadhi ya vituo siku ya tatu waliandikisha watu 10. Mawakala wa vyama walivyokuwepo katika vituo wakakubaliana kuondoka vituoni na kwenda nyumba moja baada ya nyingine kuandikisha wapiga kura. Watu hawakujitokeza. Watu hawakujitokeza kwenye kujiandikisha. Lakini katika kuwafuata pia nyumbani, wapo waliokataa kujiandikisha. Wapo waliokataa kujiandikisha wakidai hata tukijiandikisha, tukichagua viongozi, wakati mwingine hatuendi kwenye uchaguzi, hatuchagui, tunapoteza muda. Imefika mahali kuna baadhi ya majimbo na halmashauri wananchi wanawaomba waandikishaji wawape pesa. Kama mnataka mniandikishe, nipeni pesa ndio mniandikishe, kwa sababu mnanipotezea muda na mambo ya uchaguzi wenu. Nini sababu kubwa iliyosababisha wananchi wasijitokeze kujiandikisha? Hili ni muhimu. Nini sababu iliyosababisha wananchi katika kanda ya Serengeti wasijitokeze kuandikishwa? Ni uharibifu wa uchaguzi uliofanywa mwaka 2019 na mwaka 2020. Uharibifu ule umewakatisha tamaa Watanzania wengi, hawataki kujiandikisha na hawataki kushiriki katika mashughuli za uchaguzi. Uharibifu ambao ulifanywa na serikali yenyewe imepelekea Watanzania hawataki kushiriki katika kuchagua viongozi wanaotaka, kwa sababu wanaona wanapoteza muda. Kwa hiyo baadhi ya maeneo wagombea wetu na wanachama wetu wamepita kuhamasisha wananchi kujitokeza, na hayo maeneo ambayo wanachama wetu wamepita na watiania wetu katika mitaa hiyo, ndiko ambako utakuta koramu ya hapo ya uandikishaji imepanda juu. Hapo ndipo utakuta imepanda juu, kwa sababu wanauliza, tunaenda kujiandikisha, Chadema mtagombea? Ndio. Ukisikia ndio, wasema nitaenda kesho, mimi na familia yangu nitaenda. Maeneo mengi serikali ndiyo inayoleta shida, ndiyo inayoleta matatizo haya ya wananchi kutojitokeza kujiandikisha kwenye haya mambo na wananchi kutoshiriki kwenye hizi chaguzi. Yale mambo ambayo serikali iliyafanya mwaka 2019 na 20 wananchi hawajasahau. Lakini pia pamoja kwamba leo tunahitimisha zoezi la uandikishaji na waandikishaji wamewafuata wananchi kwenye nyumba zao, viongozi wetu wamepita kuhamasisha wapiga kura baadhi ya maeneo wakajiandikishe. Pamoja kwamba kuna maeneo viongozi walifunga vyombo kuwatangazia wananchi wakazuiliwa, kama pale Bunda mjini. Lakini wananchi pia wametoa tahadhari, na sisi kama chama kanda ya Serengeti tunaomba tutoe tahadhari hiyo na tuungane na wananchi katika tahadhari hiyo. Ikionekana mizengo katika hatua zilizobaki za uchukuaji wa fomu na urejeshaji na kampeni, wananchi hawatajitokeza kwenda kupiga kura. Hawatajitokeza. Mizengo ikionekana kwenye uchukuaji wa fomu, ndio hatua zinazofuata. Urejeshaji wa fomu wakati wa kampeni, mizengo yoyote itakayoonekana mbele hapo ikifanywa na serikali na wananchi wakawa wanaijua, hawatajitokeza kupiga kura. Sasa kwenye uandikishaji tumewafuata, sijui kwenye kupiga kura kama serikali itaenda kuwafuata ili waje kupiga kura. Kama imekubali huu mchezo ufanyike, na huu mchezo ni kati ya chama cha siasa na chama cha siasa, iache vyama vya siasa vifanye huu mchezo, viweke wagombea, atakayeshinda ambaye anakubalika na wananchi atangazwe, na kila mtu atendewe haki katika mchakato ulioko mbele yetu, ili wakati mwingine kusiwe na kazi ngumu ya kuwabembeleza wananchi kushiriki katika matukio haya ya uchaguzi ambayo ni matukio muhimu katika hiyo demokrasia tunaisema na kuiimba. Maeneo mengine jana ilibidi vituo, kulikuwa na msiba katika kijiji, ilibidi vituo viwili vilivyo karibu na huo msiba vihamie msibani kuandikisha wananchi hapo msibani. Wananchi wamegoma, imebidi vituo vihamie msibani. Anaenda anaambia, wewe kitongoji gani? Njoo basi tukuandikishie maana tuko hapa karibu. Jana ilibidi watu waende msibani kuandikisha watu. Watu wamekata tamaa. Kwa kwenye kanda yetu kumekuwa na changamoto ya zoezi la uandikishaji, watu hawajitokezi, na sababu ni ule uliofanywa mwaka 2019 na 20.
Sasa wameandikishwa watoto wasiofikisha umri wa miaka 18 katika kanda yetu. Ziko baadhi ya shule walimu wamechukua watoto wameenda kuandikisha na wamewaelekeza kwenda kujiandikisha. Hili ni jambo hatari katika nchi yetu. Katika tarehe 27 mwezi wa 11, akija huyo mtoto ambaye watu wanamjua ni mtoto, umemwandikisha pengine kwa asili, pengine umeenda umemwandikisha, siku ile ya kupiga kura watu wote pengine watakuwa hapo, anakuja mtoto, unataka apige kura kwa kuwa jina lake lipo na anaonekana ni mdogo. Hivi mtoto akiumizwa, wewe mwalimu, maana waliofanya hizi kazi ni walimu ambao ni makada wa Chama cha Mapinduzi na wanachama chao cha walimu makada wa Chama cha Mapinduzi, na wamepeana semina kwenye hicho chama chao kufanya hiyo kazi.
Wazazi
Hivi hatuwapendi hao watoto wetu? Na wazazi pengine hawajui au wanajua, lakini nataka niwaambie wazazi, kama unajua mtoto wako hajafikisha miaka 18 na anasoma sekondari, muulize ulienda kujiandikisha? Na kama alienda, mwambie usijaribu kwenda kupiga kura, umri wako hujafika, usidanganywe. Kwa viongozi, walimu hawa wamepeleka watoto katika kanda yetu wengi kwenda kujiandikisha, ambalo ni jambo hatari nchi nzima.
nchi nzima.
Tunalikemea na tunawataka watoto waliojiandikisha ambao umri wao hujafika wasijaribu kwenda kupiga kura siku hiyo. Lakini jambo lingine katika mkoa wetu ambalo, katika kanda yetu ambalo limeleta katika zoezi hili linaloendelea la uandikishaji, lakini katika mchakato wa uchaguzi, jambo lingine ambalo limekuwepo ambalo pia ni hatari, linaweza kuharibu mchakato mzima wa uchaguzi unaoendelea, ni viongozi wa serikali wasiotajwa na kanuni mahali popote katika uchaguzi huu kuingilia uchaguzi huu. Mfano, wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa. Wakuu wa wilaya wamekuwa wanaingilia katika michakato hii na wanatoa maagizo. Wakuu wa mikoa wanaingilia michakato hii ya uchaguzi na wanatoa maagizo, kama vile sheria inawatambua kama wao ni wasimamizi. Mfano, mtu ambaye anaharibu na ataharibu na anaweza kuleta shida katika kanda ya Serengeti, mkuu wa mkoa wa Simiyu. Mkuu wa mkoa wa Simiyu. Mkuu wa mkoa wa Simiyu amesababisha zoezi la uandikishaji kuwa gumu zaidi. Kwa nini? Wakati tunakaribia kuandikisha wapiga kura kwenye daftari la wakazi, mkuu wa mkoa alifanya ziara katika mkoa wa Simiyu, na mahali alipokuwa anapita anawaambia, nije nisikie kuna mgombea eti wa chama cha upinzani katika kijiji hichi au hichi kitongoji. Nije nisikie eti kuna mwananchi anaupigia upinzani kura kwenye uchaguzi unaopita. Mkuu wa mkoa wa Simiyu amefanya ziara wakati huo akiwa na mapolisi wamebeba mabunduki, wamejaa kwenye kuruza, na unajua wananchi wetu walivyo na tension wakiona polisi. Kwa mkuu wa mkoa wa Simiyu tunajua alikuwa ni kiongozi wa CCM. Ukuu wa mkoa hajapewa kwa sababu ya uwezo wake wa kuongoza, amepewa kwa sababu ya wanachama wake. Ataharibu uchaguzi, na ameharibu, ameanza kuharibu mpaka sasa, ameharibu 50% ya uchaguzi, ameharibu.
Amewatisha watu katika mkoa wa Simiyu. Amepita maeneo mengi anatisha watu katika mkoa wa Simiyu, huyu mkuu wa mkoa. Lakini wengine ni wakuu wa wilaya. Wakuu wa wilaya wameingilia haya mambo, wanawatisha watu. Mfano tarehe 18 amepita mkuu wa wilaya Butiama, anapita anajifanya anakagua vituo, lakini kwenye msafara wake kuna viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Mkuu wa wilaya kwenye huu uchaguzi ni nani? Na nilisikitika sana nilivyosikia waziri wa TAMISEMI anawaagiza wakuu wa mikoa eti kuangalia hili zoezi wakati hakuna mahali popote kwenye kanuni wanatajwa kama ni wahusika katika huu uchaguzi. Wakuu wa wilaya wameharibu na wanaendelea kuharibu hii michakato ya uchaguzi unaendelea kwa kutoa maagizo. Mfano leo kwenye kanda yetu baadhi ya maeneo vituo tangia tarehe 11 vilikuwa havina mtu anaitwa mgambo. Vituo vilikuwa havina mtu anaitwa mgambo. Lakini leo baadhi ya vituo kwenye huu mkoa wa Mara na kwenye kanda yetu, asubuhi kuna watu wanaitwa mgambo kila kituo mmoja mmoja. Hivi katika zoezi la uandikishaji, kanuni inamtaka mgambo afanye nini? Anatajwa wapi kwenye kanuni zetu kwamba mgambo anatakiwa awepo kwenye kituo cha uandikishaji? Wasimamizi wa uchaguzi wanaulizwa, wanasema hayo ni maagizo ya mkuu wa wilaya. Ameagiza hao watu waende kwenye hivyo vituo. Inaendelea kuonyesha namna ambavyo viongozi wa serikali wasiohusika, wasiotajwa katika kanuni wanavyoharibu huu mchakato na wanavyoelekea kuharibu huu uchaguzi wa serikali za mitaa ambao tunauendea. Bahati mbaya sana, wakiwa wanazungumza baadhi ya maeneo hawataki kurekodiwa. Mfano huyu DRC wa Simiyu alikuwa mahali fulani anazungumza, yeye anaenda kwamba anafanya ziara ya kikazi, kulikuwa na ameenda na watu wa CRDB. Mtumishi wa CRDB akawa anachezea simu, yeye akafikiri anamrekodi, akaagiza yule mtumishi akamatwe. Wakamkamata, wakaangalia kwenye simu yake, wakakuta hakuna kitu chochote alikuwa amerekodi, kwa sababu maagizo aliyokuwa anayatoa yalikuwa batili. Ndio maana hataki kurekodiwa kwenye maeneo na ziara anazozifanya. Lakini jambo lingine ambalo nilitaka kulizungumza ni ambalo mwenyekiti wa mkoa amelizungumza kwamba katika kanda yetu wameandikishwa watu ambao si wakazi na si wahusika kabisa kwenye maeneo hayo. Kwa taarifa tulizozipata sisi kwenye hizo kempu za zilizo mbugani, sisi tuliweka watu wetu na ndio waliotupa hizi taarifa, ndizo waliotupa hizi taarifa. Waandikishaji walienda kwenye hiyo hoteli kuandikisha wapiga kura hawa, nasikia wameandikisha wasiopungua 50 waliolala gesti, na ilikuwa tarehe 18. Na mmoja alijitambulisha katika wale waandikishaji, mmoja alijitambulisha anaitwa Patrick Semwenda. Alijitambulisha pale kwa wale watu kwamba mimi ni mwandikishaji naitwa Patrick Semwenda. Lakini mwingine alijitambulisha anaitwa Jumanne Gimbi. Yeye alisema ni afisa utawala DC pale kwenye kata ya Robanda, kijiji cha Ikoma. Wameandikishwa watu ambao wameenda guest, wametoka Arusha, wametoka wapi, wakaambiwa nyie jiandikishieni, mnaweza kusafiri kuja au majina yenu tutawapa watu wengine wapigie kura, nyie jiandikisheni. Na changamoto inasababishwa na hawa serikali yenyewe, ambapo 2019 ilivuruga, lakini inaelekea na huu uchaguzi inataka kuvuruga yenyewe tena kwa mara nyingine. Ziko mbinu ambazo zinafanywa. Nimeambiwa muda si mrefu wakati nakuja hapa kwamba watendaji wote wa jimbo la Tarime vijijini wameagizwa kuhakikisha kabla ya kubandika yale majina wanaongeza majina mengine kwenye zile karatasi walizopewa kuandikishwa. Watendaji wameagizwa. Malengo ya kufanya hivyo ni kutaka kuonyesha umma wa Watanzania kwamba watu wamejitokeza kwa wingi kwa 80% au 90%, kwamba tumefika lengo kwenye uandikishaji, tumefika lengo. Nataka tuwaambie Watanzania, lengo halijafikiwa. Taarifa ambazo zitakuja kutolewa kwamba wamefika lengo kwa zoezi la uandikishaji ni taarifa za kupika ili kuwaandaa Watanzania kwamba watu wamejitokeza kwenye zoezi la uandikishaji. Lakini katika mchakato huu uandikishaji pia kumekuwa na ubaguzi. Kuna baadhi ya maeneo waandikishaji wamewabagua watu wetu, hawakutaka kuwaandikisha. Mfano ni pale Musoma mjini, kuna mtaa wa Kitaji A. Mgombea wetu tena aliyetia nia ya kugombea huo mtaa eti anazuiliwa kuandikishwa kwa sababu wanasema yeye sio mkazi wa huo mtaa, wakati ni mkazi wa huo mtaa. Lakini bahati mbaya ukigoma na ukitaka kupata hiyo haki yako wanakuitia polisi. Wanakuitia polisi. Maana wao wanapiga simu polisi, polisi inakuja inakamata wakala na wanakupeleka ndani. Kwa hiyo kuna ubaguzi katika hili zoezi pia. Kumekuwa na ubaguzi katika maeneo mengine, watu wetu walikuwa wanazuiliwa pia kuandikishwa. Ndugu waandishi wa habari, katika mchakato huu ulioanza tarehe 11, ukweli ni kwamba kwenye kanda yetu ni kama nilivyoeleza, mapungufu ni mengi sana ambayo yamekuwepo. Sasa kama kanda ya Serengeti tunaomba na tunataka wasimamizi na tunamtaka waziri wa TAMISEMI awaambie wananchi Wa kanda ya Serengeti, wale walioandikishwa kwenye miti, awaambie mambo yafuatayo. Kwanza, kesho tarehe 21 wananchi hao wataenda kusoma wapi majina yao? Wataenda kuhakiki wapi majina yao? Kwa sababu tunavyojua leo baada ya zoezi kumalizika, kesho majina yanatakiwa kubandikwa kwenye kituo cha kupigia kura, mahali ambapo watu wamefanya nini? Wameandikishwa. Waziri atuambie vile vituo ambavyo viko kwenye miti, wananchi wataenda kuhakiki wapi majina yao? Ni pale kwenye miti walipoandikishwa au wataenda wapi? Hilo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, waziri aseme wale wananchi waliojiandikisha chini ya miti watapigia wapi kura? Tunaelekea nyakati za mvua. Kama siku hiyo tarehe 27 kutakuwa na mvua, wananchi watapigia wapi kura? Waziri atuambie matokeo ya mwenyekiti wa kitongoji yatabandikwa wapi? Kwenye huo mti au yatabandikwa wapi? Waziri atuambie, na waziri ajue vituo ambavyo viko kwenye miti kwenye hii kanda ya Serengeti ni katika mikoa yote ya Simiyu, Shinyanga na Mara. Vituo viko kwenye miti, hakuna chochote tofauti na meza na kiti cha kukalia. Waziri atuambie. Lakini jambo la lingine ambalo kanda ya Serengeti tunaisisitiza na kulitaka, viongozi wasiotajwa katika kanuni za uchaguzi waache mara moja kuvuruga uchaguzi huu wa serikali za mitaa. Waache mara moja. Tunajua ni makada wa Chama cha Mapinduzi, wasubiri wakati wa kampeni waende kwenye majukwaa wakaseme Chama cha Mapinduzi kimefanya nini. 2019, 2020, vijiji vyote, mitaa yote, vitongoji vyote vilikuwa vinaongozwa na CCM, vilikuwa vinaongozwa na wanachama wa CCM mpaka tarehe 19 ambapo walikoma kuwa wenye vitu wa vijiji, vitongoji. Hofu kama wamefanya mema, kama wametenda haki katika vijiji hivyo, maana walikuwa wanaongoza wao, CCM ilikuwa inaongoza yenyewe vijiji vyote, vitongoji vyote. Hakuna kijiji kipi ambacho tunaweza kusema hiki kijiji hakikuwa na kiongozi, sasa tukipiganie. Vijiji vyote, vitongoji vyote vilikuwa vinaongozwa na watu wa CCM. Hofu iko wapi mpaka mnatumia vitisho na kutaka kuhujumu uchaguzi?